Azam Complex kama muziki vile, ni ngoma juu ya ngoma. Jamali Saleh Ali Chaku yuko sehemu ya kikosi ambacho kimeanza leo, wanasonga mbele tayari, timu zote mbili ziko uwanjani ikifanya handshake kama ilivyo ada. Polisi Tanzania walikuwa kundi A ili shughuli ianze hapa, na tayari mwamuzi Ramadhani Daud mwenyeji wa Dar es Salaam amekwisha ruhusu kabumbu hili lianze. Ni Azam Football Club dhidi ya Polisi Tanzania Football Club, na Polisi sasa wameupoka mpira ule, tengeneza mashambulizi, nafasi hapa, lakini anakaa imara. Bravo Bakari ameichapa kofi ile, bado imo na umiliki ni Ismail Yusuf, anaingiza cross ndani, lakini inakuwa ni goal kick. Maulidi Juma Hamza ameifikisha kwa Ramadhani Kombo Ali, amepita Ramadhani Kombo Ali, mimina cross ndani ya box, Jamal kick aliingiza Ramadhani Kombo Ali cross moja nzuri sana, alijitwisha Ashraf, atapita Ali Kasim Abdallah, penyeza pasi ile imefika Ashraf Malolo side, anaikamata Mwinyi Abdallah Yahaya, wako salama, imefika Kaiza Mloka atapita, lakini Twalibo Mohamed Nur yuko imara kama ukuta wa chuma, kama ukuta wa Berlin, na kadi ya njano inatoka kwake. Kadi ya njano alikwenda kumweka chini Kaiza Mloka aliyekuwa anajaribu kupita kwa faida ya vijana wa Polisi Tanzania ili kuweza kuweka kitu kwenye akaunti yao ya mabao. Wachezaji watatu, Jamali Saleh Ali yupo pale, ingiza chini chini pale, oh! Koswa koswa, anaondosha mpira ule, ni Ali Hamis Mohanza. Abdallah imefika kwa Ramadhani Kombo Ali, ingiza ndani ya box huku, anakataa vijana wa Polisi, inakuwa ni kona. Aliingiza cross hatari inayotisha kwelikweli. Ramadhani Muhanza amepiga kona ile ndani ya box huku, cheza Ashraf Malolo, lakini ametingwa. Wanaondoka sasa vijana wa Polisi. Azam kwa anajaribu kwenda, haya ni nafasi kwa vijana wa Polisi Tanzania.
Fahali Makame Haji
Hanafi Abdi, mwamuzi amefanyiwa foul nje ya box. Alifika mkombozi Athmani Zuberi kuhakikisha kwamba Hanafi Abdi haendi kumpa no, alikuwa ni Abdallah Mohamed. Weka kuleo, bado naondosha Azam. Maya, nafasi kwa Polisi. Ali Milinge amejitangulizia Milinge. Salum Ali Milinge amekwisha fika. Bravo Bakari na amemwacha chini Milinge. Kwenda kupambana, shaona mabeki wake wako mbali, nini angefanya? Ali Hamisi Mohanza ameingiza ndani ya box, mkombozi. Mwamuzi anasema endeleeni kucheza. Mpira bado anao Azam, inapambanishwa nyingine ndani ya box, njoo! Imekataliwa, wako salama Polisi Tanzania, na yuko chini mchezaji wa Polisi Tanzania. Ilijazwa hii, mkombozi Athmani Zuberi akaitia heda, ikajazwa kwa mara nyingine tena, ikaenda kugonga mwamba na Alma Nusura panda kama winga, anaingiza ndani mpira ule unapanchiwa, lakini wanaondosha Polisi Tanzania. Malaika wa heri yuko upande wao vijana wa Polisi. Ali Kasim Abdallah anajaribu kutafuta njia mchomesha, shapoteza mpira, ni vipi anaopata Azam ikiwa kwenye umiliki wa Polisi Tanzania. Nyosha mkuki ule! What a ball! What a beautiful goal! Anawataka radhi, anasema mnisamehe, sikuwa na lengo la kuwaumiza, lakini natimiza malengo ya msingi. Nani alikuambia Polisi hawaserebuki? Wanaburudika kwa furaha. Kosa moja unakaa Central, huwezi kupona katika mikono ya sheria ya Polisi. Anapiga makofi shabiki wa Azam huyu, anashusha pumzi. Aliachia mkwaju mmoja mkali sana, akajituma Bravo Bakari, ikawa hola. Mkwaju wa moto kweli kweli, kijana mdogo sana, lakini alikunjua ule mguu Ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa kweli kwa Bravo Bakari. Hakika Jackson Hiza. Jamali Saleh Ali ameingiza ndani ya box huko, amekataa vijana wa Polisi. Naona sweep. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika namna hiyo. Anangojewa mshindi hapa. Mpira kwenye umiliki wa Azam sasa. Jamali Saleh Ali. Ni goal kick. Ali ameiachia kwa Jamali Saleh Ali. Ameweka pembeni kule Maulidi Juma Hamza. Mara kadhaa amekuwa akikimbia pembeni akiliacha lango. Jamali Saleh Ali. Ashraf Malolo amemwachia Ramadhani Kombo Ali. Ni nyepesi sana. Mwinyi Abdallah Yahya hizi huwa hazimsumbui. Nyepesi sana ile. Ali Saleh Ali amefanikiwa kutoka. Jamali Saleh Ali ingiza cross ndani kule. Wanakataa vijana wa Polisi Tanzania na kuwa ni kona. Ni kona. Mzima katikati ya uwanja Jamali Saleh Ali sasa. Jaribu kuona kama anaweza kupita yeye mwenyewe Jamali Saleh. Jamal! Oh, Jamal Saleh Ali. Jamal Chaku ana jump kama mnyama wa pori kisha anakwenda kucelebrate pamoja na familia yake. Ni bao ambalo singeweza kudhani lingepatikana. Ni bao lenye mshtuko ajabu ndani yake. Ni kama mpira ulikuwa ukikataa, lakini kumbe ndio ulikuwa ukienda vile. Wameamka mashabiki wa Azam na sasa mioyo yao inakoshwa na kile ambacho anakifanya vijana hapa na level scoreboard. Jamali Saleh Ali Jamali Jaku sasa ameweka alama akiulizwa kwenye bench la Polisi Tanzania. Hili ni bao ambalo amelifunga Jamali Jaku. Alijaribu kucheza Mwinyi Abdallah Yahaya, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Aliupeleka kwenye mwamba na ukarejea ndani ya nyavu na kuifanya scoreboard kusomeka 1-1.
Azam wanafanya mabadiliko, ametoka jezi namba 38 Ismail Yusuf, ameingia Clement Kabela jezi 49.
What a beautiful goal. Sweet one. Kizaa. Mpira uko mikononi mwake. Milinge atapita. Milinge bado anapambanisha ndani ya box, nafasi kwa Polisi, weka ile. Oh. Hanafi Abdi, lakini bado haikuwa nafasi nzuri sana, alikwenda kumtingatinga. Ameipambanisha Ali Kasim ndani ya box kule. Shindwa kucheza vizuri Innocent Limo. Jackson Hiza. Salum ameingiza ndani ya box kule. Oh! Twalib Mohamed Nuru amekuwa shujaa hapa. Jamali Saleh Ali ameingiza ndani ya box, cheza eda ile lakini imekwenda nje, ni goal kick. Amepata kona 7 Azam, pata kona 2 tu Polisi Tanzania. Alicheza ile lakini hakuwa na vipimo sahihi. Ni Abdul Mohamed akaipeleka mbali. Maulidi Juma Hamza. Maulidi Juma Hamza! Itaka kutap mpira ambao uliingizwa na Maulidi Juma Hamza. Shughuli ilikuwa hapa na ndipo ambapo alipatia shida mlinda lango Mwinyi Abdallah Yahya. Alikwenda kupambana na hekaheka za kina Ashraf Malolo Bashir. Fanya squat kidogo kujipima kama yuko vizuri ama la. Disha hii. Ramadhani Kombo Ali sasa. Ramadhani Kombo! Mwinyi Abdallah Yahya ameiweka kwenye pimo vinaanzia hapa. Ni Maulidi Juma Hamza anainua mpira kuingiza ndani, cross, nafasi hapa. Ramadhani Kombo ameshusha chini kwa Ali Kasim Abdallah. Ramadhani Kombo ameingiza kwa Ali Kasim Abdallah, ingiza cross kule, lakini akamatwa na Mwinyi Abdallah Yahya. Ramadhani Kombo Ali jaribu kuweka ile, amecheza Mwinyi Abdallah Yahya. Gabi Joseph alikwenda kupambana nayo Mwinyi Abdallah Yahya kwa weka salama Polisi Tanzania, anasema hii ngoma hatuimalizi sasa, iwe iwavyo.
Hata kama ni penalty tutafika. Haya ni nafasi kwa Barnabas Boniface. Barnabas Boniface, fanikiwa Boniface! Oh! Pata nafasi ya kutazama move hii na akigundua alifanya kitu gani itamuuma sana. Mpira kwenye miliki ya Azam ndani ya box sasa.
Dakika mbili za nyongeza.
Ingia kwenye box, lakini udhibiti wa Polisi Tanzania umekuwa ni thabiti sana.
Polisi Tanzania amefanya mabadiliko, ametoka
Huenda mwamuzi akaitafsiri kama alikuwa anaingia Ashraf Malolo Bashir, lakini walifika vijana wa Polisi Tanzania kuhakikisha kwamba ile move haileti madhara kwao. Hanafi Abdi ndiye aliyekwenda nje na nafasi yake imechukuliwa na tayari dakika 90 zimemalizika za mchezo huu.
Mchezo wetu wa tatu kwa siku ya leo umetamatika.
Hapa anayesonga mbele anakwenda kuamulia kwa mikwaju ya penalty.
Azam FC na Polisi Tanzania under 20.
Umiliki wa kandanda ni asilimia 56 kwa Azam, ni asilimia 44 kwa Polisi Tanzania. Hapa tutajua nani kaka nani dogo, lakini wote ni under 20. Maulidi ameiweka kule kule ndani kwenye kona anakotagia njiwa kule kule, nakwenda kupewa pongezi na kila laheri. Bravo Bakari, yani pongezi zinatoka kabla ya mtihani. Aliipeleka nzima nzima kutaka kujiuliza sana Maulidi Juma Hamza. Bravo Bakari ndiye kipa ambaye ni bora zaidi anayetajwa katika kikosi cha under 20. 3 2 1. Barnabas! Oh! Azam Football Club under 20 to the semi-final. Under 20 Premier League Tanzania. Hatimaye mambo yamekuwa super, penalty zimepigwa 8-8 kila upande. Azam wamepata 6, Polisi Tanzania 5. Baada ya dakika 90 zikimalizika 1-1. Aliipaisha juu Barnabas Boniface, aliona uoga kumpelekea mpira Bravo Bakari, ikawa ni penalty ambayo imeamua safari ya Azam. Hajaamini macho yake, hajaamini katu, na hatokaa akaamini. Wanapeana pongezi vijana wa Azam, wanapewa pongezi Bravo Bakari. Mlinda lango alikuwa na ubora lakini haijatosha nguvu yake. Mwinyi Abdallah Yahya alicheza moja penalty akaangushwa na wapiga penalty.
Hitimisho ni mchezo namba 28 ni kati ya Yanga under 20 namba ya kwanza under 20.
Kumekucha na ni furaha iliyoje katika dimba la Azam Complex.
Golikipa wa Yanga anaitwa